Tumechukua fomu, na baada ya kuchukua fomu, hatua inayofuata ni ya kuijaza fomu. Na mimi ni mtu wa kazi, nataka nikaijaze fomu sasa hivi na irudi leo leo, ili tuache mamlaka zifanye kazi yake ya kukamilisha, na baada ya hapo tutapewa utaratibu kamili, nasi tutaanza kampeni. Lakini naomba nimalizie kumtumia salamu za upendo Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama, Amiri Jeshi Mkuu na mama mwenye mapenzi makubwa na taifa hili, mtu mzalendo, mnyenyekevu, mcha Mungu, mwenye shauku ya kuona kila Mtanzania anafanikiwa. Arusha tuko na wewe. Umekuwa mwema sana kwetu, na mimi nimeshuhudia upendo wako katika nafasi ulizonipa, namna ambavyo ulitaka wananchi watumikiwe. Hakuna jambo nililolifanya jema bila maelekezo yako. Kama kuna matibabu ya watu walipata bure kwenye mkoa huu, ni maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna watu walirudishiwa ardhi zao, walipewa haki zao, ni maelekezo yako. Tunapokwenda kwenye uchaguzi huu ambao tarehe 28 unazindua kampeni katika jiji la Dar es Salaam kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, sisi wana Arusha tutakuja kukuunga mkono. Na kwa kipindi chote hiki cha kampeni tunakuombea afya njema, tunakuombea ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe, Mungu akakupe njozi njema, ili taifa letu liendelee kupata maendeleo katika amani, utulivu na mshikamano. La mwisho, usiogope, usiogope, usiogope. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu asante kwa kunipa watu hawa, nipe maono na njozi njema za kuwaongoza vyema. Unapoingia kwenye chumba chako, mpigie Mungu magoti, mwambie Mungu nionyeshe kila ambacho sijawahi kukiona, ili alama zako zikasomeke katika taifa hili lenye makabila ya watu wasiopungua milioni 60. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu nipe sikio nikaisikie sauti yako, ili niwatendee haki wananchi ulionipa, na siku utakaponiita wakakumbuke kazi za mikono yangu. Ukimaliza hayo maombi, Daktari Samia, toka nje kifua mbele, inua kichwa chako, kwa kuwa Bwana amekuzukia na taifa letu litakuwa na amani. Baada ya maneno hayo, ninafahamu ya kwamba wana Arusha leo tuliokutanyika hapa hatujakutana kwa jambo lolote lile zaidi ya upendo, amani, mshikamano na umoja wetu. Tutakaotoka hapa kurudi majumbani, waambieni mmemwona Makonda ana afya njema na anayo ndoto njema ya Arusha yetu. Na ratiba itakapotolewa na chama chetu ya kampeni, nitakuja kwenye maeneo yote ya kata zetu 25. Wangapi wako tayari kumsemea Makonda? Wangapi wako tayari kumlinda? Wangapi wako tayari kumwombea? Basi twendeni mkaniombee.
Ili nami nisiwe na kiburi, nikawe mnyenyekevu, nikawe sauti ya watu na tumaini la Wanaarusha. Baada ya kusema hayo mengi, ninafahamu ya kwamba ofisi yetu hapa imejiandaa vizuri, na sisi tutapita huko, mambo yatakuwa mazuri. Lakini mniruhusu nina